Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi, kwa maana tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, hivyo tunamshukuru sana Allah. Lakini vile vile nilipotea takriban wiki 2 ama 3 kutokana na harakati za hapa na pale, sikuweza kuwa na nyinyi katika chaneli yetu ya Ukhti Fetty Online TV. Hivyo basi katika mwaka huu mpya tunamuomba Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo yetu, atutakabalie sala zetu, atupokelee dua zetu, atuondolee mazito yetu, lakini vile vile atuondolee mitihani na atuondolee ufakiri, lakini vile vile atupe yale ambayo tunayahitajia kwake na tunayomuomba kwake, atukinge na kila shari za dunia na akhera, lakini vile vile atulinde na shari za watu na majini wabaya vile vile. Leo mpenzi mtazamaji, nimekuja kwenu kwa mara nyingine na kusihi endelea kusubscribe channel yetu, endelea kulike, endelea kushare kwa ajili ya kupeana faida na masuala mbalimbali ya kielimu, dua pamoja na nasaha. Lakini vile vile unataka ushauri, tufuatilie katika chaneli yetu. Unataka ushauri, tupigie katika namba zetu, tutakupa ushauri. Lakini vile vile una masuala mengine, tupigie pia, tutajua namna gani ya kusaidiana. Hivyo leo mpenzi mtazamaji, nataka nikupe faida moja ambayo inawezekana ukawa unaifahamu, lakini vile vile katika kuongeza ujuzi. Nataka nikuulize swali mpenzi mtazamaji, je, unaifahamu siku ya Ashura? Je, waifahamu siku ya Ashura au funga ya Ashura? Siku ya Ashura ni siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza au tarehe 10 Muharram katika tarehe za Kiarabu. Hivyo ni tarehe 10 Muharram katika miezi yetu ya Kiarabu. Ndio Muharram ndio mwezi wa mwanzo au ndio mwezi wa kwanza katika tarehe za Kiarabu. Hivyo basi inapofika tarehe 10 ndio siku ambayo inayoitwa ni siku ya Ashura. Je, siku hii tunafunga? Ni sunna kwetu kufunga, kwa sababu sunna yoyote ni vitendo ambayo alitekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo funga hii alituamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni sunna kwetu kuitekeleza. Ni sunna ambayo ina historia kidogo, na historia yake ni kwamba siku hii ni siku ambayo Nabii Musa alayhi salam na Bani Israil waliokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bani Israil pamoja na kiongozi wao Musa alayhi salam ndio siku ambayo waliokolewa kutokana na udhalimu wa Firaun na watu wake. Siku hii ndio siku ambayo Nabii Musa walipambana na jeshi la Firaun, na mwisho wa siku Nabii Musa akasema, hapa sasa sina namna, ikabidi aanze kukimbia. Wakati anakimbia kule ambapo alipokuwa anakimbilia, unajua ile unavuta picha kidogo unakimbia alafu unakimbia unakwenda unakutana na bahari. Mwisho wa siku ndio aliyokutana nayo Nabii Musa. Alikimbia alafu mwisho wa siku akakutana na bahari ile, hama ni bahari hapa, hana tena pa kukimbilia, na bahari kama unavyojua ukubwa wake, tazama huko bahari, kutazama huko bahari, huna boti, huna nini meli, huna nini, yani huna chombo chochote, huna safina kusema labda hapa nitapanda nitakimbia, na jeshi la Firaun linakuja kubwa. Hivyo basi wakati anafika pale, kuna ile sasa, yani hauna tena namna ya kujisaidia, yani ushafanya mbinu zote, huna sasa namna, unasema ya Rabbi, mimi nakuachia wewe.
Ushafanya kila namna, ushapigana, lakini sasa ushaishiwa mbinu zote. Hapa mbinu ya mwisho, ngoja nikimbie. Ili unakimbia kuinusuru nafsi yako, unakutana na bahari. Ndipo Nabii Musa akasema, ya Rabbi, mimi nakuacha wewe, sina tena njia ya kufanya hapa nilipo. Firauni anakuja na jeshi lake, nifanyeje? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ya Musa, umeshika nini katika mikono yako? Musa akasema, nimeshika fimbo ya Rasulullah. Akamwambia, nimeshika fimbo ewe Mwenyezi Mungu. Akamwambia, piga fimbo yako bahari. Musa akaipiga na njia ikatanuka, maji akajigawa. Musa akapita na watu wake katika eneo hilo. Baada ya Musa kupita na watu wake katika eneo hilo, wakati huo sasa na yeye Firaun anakuja na yeye na jopo lake, anaona njia ile pale, maji yamejigawa, milima mikubwa ya maji katikati, bonde, njia imetengenezeka. Firauni akasema, usinitanie, mimi naunga. Kitendo kile cha Firauni kuunga, Musa anatoka nchi kavu, anatoka katika upande wa pili wa bahari. Firaun, Mwenyezi Mungu anamzamisha katika bahari, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Firaun. Na baada ya hapo Musa alayhi salam na watu wake wakapata salama. Hivyo baada ya kuvuka, ikawa ndiyo siku ambazo ikifika tarehe 10 Muharram, Musa akawa anafunga kwa kukumbuka siku hii, lakini vile vile ni kama shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibni Abbas radhiallahu anhu yeye ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wamefunga. Alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wamefunga siku ya Ashura. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza Mayahudi, ni siku gani hii ambayo mnafunga? Na Mayahudi walijibu, hii ni siku kubwa au ni siku kuu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Musa alayhi salam na watu wake na kumzamisha Firaun na watu wake. Musa alayhi salamu akawa anafunga katika siku, akawa anafunga Musa alayhi salam akawa anafunga katika siku hii kama njia ya kuonyesha shukurani zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunafanya hivyo vile vile. Mayahudi hao wanamjibu Mtume kwamba siku hii sisi tunafunga kwa sababu Nabii Musa aliifunga kama shukurani, kwa hivyo ni kama sikukuu kwetu, ni siku kubwa. Kwa hiyo na wao wakaiendeleza hii funga kutoka kwa Musa. Kwa hivyo historia ya funga ya Ashura inaanzia kwa Nabii Musa. Kisha Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sisi tu wa kweli zaidi na tuko karibu zaidi na Musa alayhi salam kuliko nyinyi, anawaambia Mayahudi. Yaani kwamba sisi na Musa tuko karibu zaidi, kwa maana Mungu wetu ni mmoja, kauli mbiu yetu ni moja ya kumwabudu Mungu mmoja. Hivyo anawaambia Mayahudi kwamba sisi na Musa tuko karibu zaidi kuliko nyinyi Mayahudi. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku hiyo na akawaamrisha Waislamu wafunge pia siku hiyo. Hiyo ndiyo historia ya funga ya siku ya Ashura. Vilevile Abu Huraira ameeleza kuwa Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, funga bora kuliko zote baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi, ni funga bora kuliko funga zote baada ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya Muharram, na swala iliyo bora zaidi kuliko zote baada ya swala za faradhi ni swala ya usiku. Hiyo ni hadithi ambayo inatia msisitizo katika funga ya Ashura. Kwa maana Mtume, nairudia tena, kwa maana Mtume amesema funga bora kuliko zote baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muharram. Hivyo katika funga za sunna zilizo bora Ni funga ya Muharram. Hivyo ndugu zangu Waislamu, nakusihi mimi na wewe tusiache kuifunga siku hii. Ni siku kubwa, ni siku ambayo, hebu imagine, ni siku ambayo imeanzia karne na karne toka enzi za Nabii Musa, akaja kuifunga Mtume, anaiendeleza, na anachokifanya Mtume kwetu ndicho kitendo bora zaidi. Jambo lolote analolifanya Mtume na Mtume sisi ndio tunamfuatisha. Ndio maana katika yeye kuaga alituachia Qur'ani na Sunna. Sunna kwa maana ya kuwa ni matendo yake, na hivyo katika matendo mojawapo ambayo ameyafanya ni katika sunna, ndio matendo yenyewe ikiwemo ni funga za sunna. Mwenyezi yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikokoteza, au kwa lugha nyingine amezitilia mkazo funga hizi. Hivyo mpenzi mtazamaji, leo napenda niishie hapa. Tutaendelea kujuzana funga gani nyingine ya sunna katika kipindi kinachokuja, funga gani nyingine za sunna, na tutaleta nayo ilitokana na nini au ni kwa nini zinafungwa, Mtume yeye kwa nini alifunga? Hivyo ndugu yangu, nakusihi endelea kutuwafuatilia. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.